Gavana wa Benki Kuu nchini Liberia, Aloysius Tarue, amesimamishwa kazi pamoja na kusitishwa malipo yake yote baada ya ripoti ya tume ya ukaguzi wa hesabu za serikali kueleza kiongozi huyo ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Imeelezwa kuwa gavana aliruhusu serikali iliyokuwa chini ya Rais George Weah kukopa fedha za benki kuu kinyume na sheria pamoja na kuzuia baadhi ya taarifa zilizohitajika wakati wa ukaguzi. Naye Rais Joseph Boakai amechukua hatua hiyo baada ya tume ya ukaguzi wa hesabu za serikali GAC kusema gavana Aloysius Tarue alikataa kutoa taarifa muhimu wakati wa ukaguzi, huku pia tume ya ukaguzi imesema uongozi wa benki kuu haukusimamia sheria wakati ilipoikopesha serikali dola milioni 83.05 sawa na shilingi bilioni 224.23 kwa ajili ya kugharamikia mfuko wa serikali. Aidha, mbali na kusimamishwa kazi, rais ameagiza malipo ya mishahara na marupurupu ya gavana yasitishwe kwa muda wote akiwa kwenye uchunguzi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.